Karibu katika mwendelezo wa makala za afya, na leo tutaangazia tatizo la kutokwa na damu kwenye njia ya kutolea haja kubwa, kitaalam linajulikana kama rectal bleeding. Hii ni ishara kuwa kuna tatizo la kiafya katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na hivyo unatakiwa kumshirikisha daktari ili kujua ni shida gani ili iweze kupatiwa ufumbuzi. Kwani iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa kwa wakati, inaweza kupelekea madhara makubwa na hata kupoteza uhai. Mara nyingi mtu anaweza kugundua kuwa damu inatoka kwenye njia ya haja kubwa. Moja, kwa kuona haja kubwa imechanganyika na damu. Mbili, kwa kuona damu kwenye sinki la choo. Na tatu, kwa kuona damu kwenye toilet paper wakati wa kujisafisha. Damu inayotoka kwenye njia ya kutolea haja kubwa inaweza kuwa na rangi mbalimbali, na hii hutoa ishara huenda chanzo cha damu kikawa eneo gani. Mfano, damu nyekundu, chanzo huwa ni kwenye utumbo mpana au mfuko wa kuhifadhi haja kubwa, yani rectum. Maroon nyeusi, chanzo huwa ni kwenye utumbo mwembamba na sehemu ya kwanza ya utumbo mpana. Nyeusi kama lami, chanzo huwa ni kwenye mfuko wa kuhifadhi chakula au kooni. Kumbuka, wakati mwingine mtu anaweza kutokwa na damu kwenye njia ya kutolea haja kubwa kwa kiwango ambacho hakionekani kwa macho. Hivyo vipimo maalum hufanyika ili kuthibitisha hilo. Vitu vinavyoweza kusababisha damu kutoka kwenye njia ya kutolea haja kubwa ni pamoja na ugonjwa wa bawasili, hemorrhoids, ugonjwa wa mtatuko kwenye njia ya kutolea haja kubwa, anal fissure, jipu kwenye njia ya kutolea haja kubwa, fistula kati ya jipu na ngozi ya eneo lizungukalo njia ya kutolea haja kubwa, ugonjwa wa kuwa na pochi kwenye utumbo, diverticulosis, tatizo la kuvimba kwa utumbo mwembamba na mpana, IBD, tatizo la uvimbe uyoga kwenye utumbo, polyps, tatizo la kupata haja kubwa ngumu, saratani ya utumbo mpana, saratani ya eneo la kuhifadhi na kutolea haja kubwa, kuharisha sana, diarrhea, au hata kuvimba kwa lea ya ndani ya eneo la kuhifadhi haja kubwa, proctitis. Baadhi ya dalili ambazo huambatana na tatizo la kutokwa na damu kwenye njia ya kutolea haja kubwa ni pamoja na maumivu kwenye njia ya kutolea haja kubwa, kichwa kuuma, kizunguzungu, macho kuona giza, kuhisi mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi, kuishiwa nguvu na kuchoka mara kwa mara, kuchanganyikiwa, yani confusion, kuzimia na hata kushindwa kutoa haja ndogo. Iwapo una tatizo la kutokwa na damu kwenye njia ya kutolea haja kubwa, chukua hatua mapema kwa kuwasiliana na Jel Medical Tourism Agency kwa kutupigia simu. Lakini pia unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na Chang'ombe, kilipo kituo cha mafuta cha Oilcom.